Na mwafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, leo mechi ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria imetamatika kwa klabu ya Young Africans kuweza kutoka na ushindi wa magoli 4-0. Yaani ushindi wa Yanga kiukweli na kiuhalisia umeweza kuistua Afrika nzima. Afrika nzima imeshtuka na matokeo ambao wameyapata Young Africans katika mechi hiyo iliyochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwenye mechi hiyo Young Africans waliweza kuita siku ya Pacome Day kitaalamu zaidi, na ni kweli kiuhalisia mechi na jina iliyopewa na Pacome mwenyewe, Pacome Zouzoua, ameonyesha kwamba amestahili kupewa hii mechi jina lake la Pacome Zouzoua na kitaalamu zaidi, kwa sababu kama unavyoona kwenye hiyo picha Zouzoua Pacome amewasumbua na amewagalagaza. Ona alipigiwa pasi, alianza kumgalagaza huyo beki kwa mara ya kwanza, beki kapiga sliding tackling, alimkosa Zouzoua Pacome akaruka akaenda hadi pembeni kabisa uwanja, golikipa akaja akampiga chenga naye kagalagala chini, kipa akanyanyuka tena aende kuokoa. Lakini alipoenda tena katishwa, kakubali, kagaragazwa tena na Pacome Zouzoua. Baada ya hapo Pacome hakuwa na ajizi, baada ya kuona yeye amekaa engo ngumu hawezi kufunga, akapiga pasi mulwa kabisa iliyopita katikati ya mabeki wa CR Belouizdad na mshambuliaji wa Young Africans huyu si mwingine ni Kennedy Musonda, ameweza kutumbukiza ule mpira nyavuni vizuri mno na kuiandikia Yanga bao la tatu. Na kiukweli Pacome alizidi kuonyesha mchezo mzuri na ameonyesha uwezo wake mkubwa kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana viwango vya kimataifa zaidi. Yani kiuhalisia naweza nikasema kwamba Pacome uwezo wake sio wa kucheza ligi ya Tanzania bara. Yaani kifupi tu tuishie hapo, kwa sababu ya uwezo wake ambao anauonyesha. Ni mchezaji ambaye anajituma, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupunguza watu wawili, na ni mchezaji ambaye ana jicho la kuona pasi nani yuko wapi, na ni mchezaji ambaye ana utulivu wa hali ya juu sana. Ndio maana muda mwingine tunaweza tukasema Tanzania hii wachezaji bora lazima utaje wawili, ni Clatous Chama pamoja na Pacome Zouzoua, kwa sababu ni wachezaji ambao wana utulivu wakifika kwenye eneo la 18. Ni tofauti na wachezaji wengine wakifika pale wana pressure, yaani hawajiamini kifupi, lakini wao ni wachezaji ambao akifika pale anaamini mimi hapa nishamaliza, nishafunga. Kwa hiyo unapojiamini ushafunga, una option na uwezo wa kufanya machaguo tofauti, upige mwenyewe au upige pasi au ufanyeje. Lakini kiuhalisia Young Africans wameonyesha mchezo mzuri na wameshinda magoli mazuri, hamna hata goli moja lenye utata na refari amechezesha vizuri kiukweli. CR Belouizdad wameingia kwenye mfumo wa Young Africans, na kitu ambacho kimewafanyisha Young Africans waweze kushinda mechi hiyo ni kuweza kuwawini kisaikolojia wachezaji wa CR Belouizdad, kwa sababu CR Belouizdad walirudi wakililei kwamba tutarudisha goli, maisha tunaendelea. Young Africans ndani ya dakika 2 hadi dakika ya 48 tayari Young Africans washashinda goli 3. Unategemea ni nini kinatokea? Lazima pale wavuruge CR Belouizdad, na hatimaye Joseph Gide anakuja kumalizia msumari wa mwisho na wa matokeo na wa kuivusha Young Africans kuelekea katika hatua ya robo finali. I say, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema. Asante.